Karibu sana mwanamichezo mwenzangu, vikosi vya timu zote mbili vimeshaweza kutoka, vikosi ambavyo vitakavyoingia dimbani katika mchezo wa hii leo. Simba dhidi ya Nsingizini Hotspurs na kikosi cha Wekundu Msimbazi Simba. Kocha Dimitar Pantev ameanza na kikosi kazi kweli kweli, kikosi ambacho kitakachoenda kumpa manufaa makubwa kweli kweli katika mchezo wa hii leo. Ni kikosi gani hicho? Tuendelee kuwepo hapo hapo ili niweze kukutangazia kikosi cha Simba ambacho hii leo kilichoanza katika mchezo wa hii leo. Kikosi cha Wekundu Msimbazi Simba tayari kimeshaweza kutoka. Golini pale yuko Yakubu Suleiman kutokana na majeraha ya golikipa number 1 kwenye kikosi hicho cha Simba, Musa Kamara Pimpini ameenda kuanza Yakubu Suleiman ambaye atakayeenda kuilinda milingoti mitatu ya mchezo wa hii leo, mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Furubeki nambari 2 ni Shomari Kapombe Baba Esther. Furubeki ambaye ni nahodha pia ni kiongozi katika eneo la uwanja. Furubeki nambari 3 yupo Anton Mligo, mmoja kati ya vijana ambao wameendelea kuaminiwa na kocha Dimitar Pantev. Amesema kwamba acha niende na huyu kijana bwana mdogo, mmoja kati ya vijana waliokuwa bora zaidi kwenye michezo ya hivi karibuni. Furubeki nambari 4 na nambari 5 katika eneo la katikati yuko Karaboue Chamou pamoja na Rushine Derek ambaye anasimama kama central defender. Beki wa kati ni Rushine na msaidizi wake ni Karaboue Chamou. Furubeki nambari 6 ambaye holdi midfielder, yeye ndiye ambaye atakayeenda kuimarisha kutengeneza uhusiano mzuri kati ya furubeki pamoja na viungo wa katikati, yule ambaye atakayeenda kuswitch kutengeneza mawasiliano katika eneo la viungo, eneo la katikati na eneo la nyuma kabisa. Yeye ndiye ambaye atakayeenda kutuliza ile ghasia ya timu pinzani kama atakuwa anakuja vibaya. Ni Yusuf Ali Kagoma, yeye ndiye ambaye ameweza kuaminiwa na kocha Dimitar Pantev kwenye mchezo wa hii leo. Viungo wa pembeni kwa maana kwamba winga kushoto na winga ya kulia, yuko pale ameanza Kibu Dennis Prosper, yeye amesimama kama kiungo mshambuliaji anayetokea pembeni. Tafsiri ni kwamba ni winga ama ni flanks ya kulia na flanks ya kushoto ameanza na Morris Abraham, yeye anacheza kama winga ya kushoto. Kibu Dennis Prosper yeye amesimama kama winga kulia na Morris Abraham yeye amesimama kama winga kushoto, kwa maana kwamba ni jezi namba 11 ama anaenda kuitumikia nambari 11 flanks ya kushoto. Namba 8 katika eneo la katikati yupo Jean Charles Ahoua. Ahoua amerudishwa nyuma kucheza kama mchezaji namba 8 kwenye mchezo wa hii leo. Haya ni mabadiliko ya kikosi cha Simba, na hata wewe hapo ulipo unaweza ukashangaa kwamba iweje, imekuwaje Jean Charles Ahoua kurudishwa nyuma kucheza kama namba 8 ili kwenda kutengeneza uhusiano mzuri kati ya Ali Kagoma na Jean Charles Ahoua. Ahoua anacheza kama namba 8, Ahoua na Kagoma anacheza kama namba 6. Kibu Dennis Prosper anacheza kama winga ya kulia na Morris Abraham yeye atacheza kama winga ya kushoto. Namba 10 katika mchezo wa hii leo ni Neo Maema, ameanza pale katika eneo la katikati. Yeye ndiye ambaye atakayeenda kusimama nyuma ya mshambuliaji. Neo Maema amewekwa kama namba 10 ambaye yeye ataenda kutengeneza uhusiano mzuri kati ya viungo wa katikati na kwenda kupeleka mashambulizi kwa mshambuliaji ambaye atakayeweza kuwepo katika mchezo wa hii leo. Kocha Dimitar Pantev Mshambuliaji ambaye hii leo ameenda kumwanzisha ni Selemani Ali, Selemani Mwalimu. Jina la Ali hili limenikaa kweli kweli, lakini Selemani Mwalimu ndiye mshambuliaji wa hii leo ambaye kocha Dimitar Pantev ameweza kumwamini na kuanza na mshambuliaji wa aina hiyo. Jonathan Sowah, Steven Desse Mukwala wote wameanza bench, kwa maana kwamba kocha Dimitar ameanza na Selemani Mwalimu. Hicho ndio kikosi cha Simba ambacho kilichoanza siku ya hii leo. Wachezaji wa akiba wako wengi kwelikweli huko nje, lakini nambari 1 ni Yakubu Suleiman, nambari 2 ni Shomari Kapombe Baba Esther, nambari 3 ni Anthony Mligo, namba 4 ni Karaboue Chamou, namba 5 ni Rushine De Reuck, namba 6 ni Yusuf Kagoma, namba 7 ni Kibu Dennis Prosper, namba 11 Morris Abraham, namba 8 ni Charles Ahoua, namba 9 ni Selemani Mwalimu na namba 10 ni Neo Maema kutoka Afrika Kusini. Hicho ndiyo kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kwenda kumenyana na klabu ya Nsingizini. Yeye ndiye ambaye atakayeenda kusimama nyuma ya mshambuliaji. Neo Maema amewekwa kama namba 10 ambaye yeye ataenda kutengeneza uhusiano mzuri kati ya viungo wa katikati na kwenda kupeleka mashambulizi kwa mshambuliaji ambaye atakayeweza kuwepo katika mchezo wa hii leo. Kocha Dimitar Pantev, mshambuliaji ambaye hii leo ameenda kumwanzisha ni Selemani Ali, Selemani Mwalimu. Jina la Ali hili limenikaa kweli kweli, lakini Selemani Mwalimu ndiye mshambuliaji wa hii leo ambaye kocha Dimitar Pantev ameweza kumwamini na kuanza na mshambuliaji wa aina hiyo. Jonathan Sowah, Steven Desse Mukwala wote wameanza bench, kwa maana kwamba kocha Dimitar ameanza na Selemani Mwalimu. Hicho ndio kikosi cha Simba ambacho kilichoanza siku ya hii leo. Wachezaji wa akiba wako wengi kwelikweli huko nje, lakini nambari 1 ni Yakubu Suleiman, nambari 2 ni Shomari Kapombe Baba Esther, nambari 3 ni Anthony Mligo, namba 4 ni Karaboue Chamou, namba 5 ni Rushine De Reuck, namba 6 ni Yusuf Kagoma, namba 7 ni Kibu Dennis Prosper, namba 11 Morris Abraham, namba 8 ni Charles Ahoua, namba 9 ni Selemani Mwalimu na namba 10 ni Neo Maema kutoka Afrika Kusini. Hicho ndiyo kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kwenda kumenyana na klabu ya Nsingizini Hotspurs. Ni kikosi cha aina gani? Mfumo ambao kocha Dimitar Pantev amejaribu kuswitch katika uwanja wa mazoezi na hata jana katika uwanja wa mazoezi ni mfumo wa 4-3-3, kwa maana kwamba fullback watakuwa ni wanne, viungo wa kati watakuwa ni watatu na viungo wa mbele ama washambuliaji wa mbele watakuwa ni watatu. Neo Maema ataenda kusaidiana na Selemani Mwalimu na bila kusahau Jean Charles Ahoua yeye ataenda kuungana na Neo Maema pamoja na Selemani Mwalimu. Morris Abraham ataenda kuungana na Yusuf Ali Kagoma na Kibu Dennis Prosper katika eneo la katikati. Shomari Kapombe, Karaboue pamoja na Rushine pamoja na Anthony Mligo wao wataenda kutengeneza ule ukuta wa kucheza mabeki wa nne na viungo watatu, washambuliaji watatu. Tafsiri ni kwamba 4-3-3. Huo ndio mfumo ambao kocha Dimitar Pantev ameanza nao kwenye mchezo wa hii leo. Kwa hiyo hicho ndio kikosi kazi. Ukijaribu kutazama aina ya wachezaji ambao wameanza, unaenda kugundua kwamba kocha Pantev anataka mchezo wa kasi zaidi. Ukijaribu kumtazama Boris Abraham ni mchezaji mwenye kasi, ni mchezaji mwenye spidi, na Kibu Dennis Prosper kadhalika ni mchezaji mwenye spidi na ni mchezaji mwenye kasi. Kwa hiyo kwa mfumo na wachezaji, aina ya wachezaji ambao kocha Pantev ameanza nao kwenye mchezo wa hii leo, unaona kabisa anahitaji nini kwenye mchezo wa hii leo.
Ukijaribu kumtazama katika eneo la katikati Yusuf Kagoma, kwa maana kwamba yeye ndiye ambaye atakaenda kutengeneza ulinzi uliokuwa bora zaidi katika eneo hilo la kiungo wa kati. Ukijaribu kumtazama Neo Maema ni mchezeshaji mzuri sana, na moja kati ya kitu ambacho kilifanyika mazoezini ni huu mfumo ambao kocha Pantev ameanza nao kwenye mchezo wa hii leo. Kwa tafsiri ni kwamba jana kulikuwa na ule mfumo wa kocha kwenda kumtumia Maema katika eneo la katikati, na huu ndio tafsiri ni kwamba kocha Pantev ameenda kuanza na Neo Maema kwa sababu ni kitu pekee ambacho kilifanyika katika mchezo ama katika mazoezi ya jana. Maema jana alitumika kuwa kama mchezaji mchezeshaji katika eneo la katikati, na ndio leo kocha Pantev ameanza na Neo Maema kwa sababu ni kitu ambacho kimefanyika katika uwanja wa mazoezi siku ya jana.